بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1447، katika darsa ya tafsir Imam Sa'di rahimahullah ta'ala, tufikia suratu Sharh, Alam nashrah laka sadrak. يقول الله سبحانه وتعالى: ألم نشرح لك صدرك, hatukukunjulia kifua chako. Ay laqad sharahna laka sadraka fahabbabna ilayka talaqi alwahy, kwa hakika tumekikunjua kifua chako. Alaykum salam, tukakupendezea wewe wahi unaoteremshiwa na Mola wako, ukawapenda ile ilmu Allah anayokuteremshia kutoka kwake. Wa wada'na anka wizrak, na tukakuondolea mzigo wako. Ay wa ghafarna laka ma salafa min dhunubika, tukakusamea wewe yale yaliyopita katika makosa yako. Na hapa kuna suala, je, mitume wafanya dhambi? Ama madhambi makubwa? Bila shaka mitume wa Allah alayhi salatu wassalam wamehifadhiwa kutokamana na madhambi makubwa, maasumuna anil kabair. Ama saghair, ama madhambi madogo, huenda likatokea jambo kama hili kwa mtume katika mitume wa Allah, lakini Mola wake hamkiri na kumwacha, bali hukumbushwa na akarudi na akasamehewa. Kwa hili laweza kutokea katika yale madhambi madogo, na hii ndio i'tiqadi ya ahli sunnati wal jamaa, kuwawezekana kutokea jambo kama hilo kwa mtume katika mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hawakiri katika hilo, bali huwakumbusha na wao wakarudi nyuma na kuliwacha hilo. Na hili limetokea kwa mitume wote katika mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, kama tulivyotaja, na ndio i'tiqadi ya ahli sunnati wal jamaa anna al-anbiya qad tasduru minhum as-saghira ghair ar-radhila, kwa yawezekana kutokea kwa mitume wa Allah dhambi ndogo, walakinnahum la yuqarruna alaiha, kimola wao hawakiri hili jambo, kwa hivyo wakawa ni wenye kusamehewa umuman. Allah subhanahu wa ta'ala mwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ووضعنا عنك وزرك أي وغفرنا لك ما سلف من ذنوبك وحططنا عنك ثقل أيام الجاهلية التي كنت فيها, tukakuondolea ule uzito wa masiku ya kijahilia uliokuwa ndani yake. Yale masiku yalikuwa na uzito mno. Allah subhanahu wa ta'ala akamuondolea uzito wake kwa kumpa utume na kumteremshia wahi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alladhi anqadha dhahrak, ay alladhi at'abaka hatta kada an yaksira dhahraka, yaliyokupa tabu mpaka kukaribia kuuvunja mgongo wako. Na hapa katika hili jambo ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemuondolea uzito mtume wake sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, akamfanyia wepesi, na kila jambo katika jambo lake Allah subhanahu wa ta'ala amemfanyia wepesi, mpaka sheria aliyomteremshia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaifanya ni sahali, kama alivyosema Mtume sallam, ad-dinu yusra. Dini yetu na sheria aliyoteremshia Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam ni dini iliyo nyepesi kabisa. Mambo yetu yote tulioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni mambo sahali. Anqadha yani alladhi yuthqilu dhahraka, na asli al-inqadh ni sauti inayotoka kwa mnyama yule ngamia anapowekewa mzigo ukawa ni mzito sana, kuna sauti hutoka kwake, husikika ile sauti katika maungo yake kwa namna ule mzigo ulivyokuwa mzito. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akamuondolea uzito huo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na hapa kuna jambo muhimu sana, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemhusisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika hili jambo la kumsamehe makosa yake, ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Na katika khisisa alizopewa mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii sura iliyotajwa, alam nashrah laka sadrak, tuliwahi kutaja katika sira, na hapa tukumbushana kuwa jambo la kukunjuliwa kifua chake mtume sallallahu alaihi wasallam, au tulitaja pia katika sura Ad-Duha, ni pale Jibril alayhi salatu wassalam alipokuja wakati mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa mdogo, fashaqqa sadrahu wa huwa saghir, akakifungua kifua chake akiwa mdogo, wa akhraja alaqatan min sadrihi hiya hadhu shaytan min qalbihi sallallahu alaihi wasallam, kisha akatoa tone la damu nyeusi, kisha akasema hii ndiyo hadhi ya shaytan kwako wewe na tushaitoa. Kwa shaytan kwa mtume sallallahu alaihi wasallam hana chochote. Kisha akamuosha moyo wake bimai Zamzam kama thabata dhalika, akamuosha moyo wake kwa maji ya Zamzam. Jambo la pili ambalo walitaja wanaovyuoni, anna Allah aanahu ala shaytanihi fasalima minhu, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemsaidia mtume wake sallallahu alaihi wasallam juu ya sheitani wake, akasalimika kutokamana na yule sheitani. Sababu hakuna mwanadamu yoyote isipokuwa na sheitani anayemwamrisha maovu. Kila mwanadamu ana sheitani ambaye kazi yake kubwa ni kumwamrisha maovu. Hata Nabii sallallahu alaihi wasallam, sababu masahaba walimuuliza, pia wewe ya Rasulullah? Sema pia mimi. Walakin an-nabiy sallallahu alaihi wasallam aanahu Allah subhanahu wa ta'ala ala shaytanihi fa aslama. Qala sallallahu alaihi wasallam a'anani Allah alayhi fa aslama. Baadhi ya wanaovyuoni wanasema fa aslama, yani anna shaytana aslama, kule shetani alisilimu akawa Muislamu. Hii ni kauli, ingawa wanaovyuoni wengine wakasema la, sio maana yake hiyo, wa inma aslama min as-salama. Aslama bimaana yatokamana neno kusalimika. Fanabii sallallahu alaihi wasallam yaslamu minhu, kwa Mtume sallam asalimika kutokamana na huyu sheitani. Na hii ni kauli al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, ametaja na Ibn Hajar rahimahullah ta'ala katika Fathul Bari, kwa maana yake amesalimika naye, sio kuwa amesilimu. Kwa tabakia kuwa ni sheitani vile vile.
Lakini hakuweza kumshawishi chochote Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hizi ni khasais amepewa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Warafa'na laka dhikrak, na tukakunyanyulia utajo wako. Ay wa a'layna laka dhikraka faqad asbahta tudhkaru fil adhani wal iqamati wa fi ghayrihima, tukakunyanyua ewe Muhammad utajo wako, ikawa wewe watajwa katika adhana, katika iqama, bali hawezi kuingia mtu katika Uislamu mpaka atajwe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa anaingia katika Uislamu asema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wala hawezi mtu kuwa Muislamu mpaka atamke shahada kikamilifu. Na huku ni katika kunyanyua utaji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pakubwa mno. Kwa mtu ni mpaka katika shahada amtaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio isabiki kuwa huyu shahada yake imetimia. Kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Huku ni katika kunyanyua jina la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Warafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akataja kuwa pamoja na uzito wa aina yoyote ndani yake kuna wepesi. Basi kwa hakika pamoja na uzito upo wepesi. Fa inna ma'al usri yusra, ay fa inna ma'a ash-shiddati wad-dhiqi suhulatan wattisa'an wa farajan. Pamoja na shida, pamoja na dhiki, utapata daima ndani yake kuna usahali, kuna ukunjufu na kuna faraja. Hakuna dhiki wa dhiki. Inapomjia mwanadamu dhiki, na kila ile dhiki ikizidi, basi faraja imekaribia. Mfahamu vizuri katika maisha yako wewe, kila dhiki ikikuzidia wewe, jua kuwa faraja iko karibu. Nakumbuka kuna msemo akiupenda sana Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala, kila kukiwa na shida alikuwa akisema ishtaddi ishtaddi tanfariji, zidi tu zidi ndio faraja yaja. Kila ukizidi wewe shida, ujue faraja iko karibu. Hakuna dhiki ambayo itakuendelea wewe maisha yako wewe ishi na dhiki tu, la la. Allah subhanahu wa ta'ala hilo alisema fa inna ma'al usri yusra. Pamoja na dhiki yoyote na uzito wa aina yoyote, pale ndani kuna faraja iko njiani. Kisha akarejea tena na kusema inna ma'al usri yusra, ay inna ma'a shiddati wadhiqi suhulatan wattisa'an wa farajan. Pamoja na dhiki yoyote ndani yake kuna suhula, kuna usahali, kuna ukunjufu na kuna faraja. Idha alimta dhalika fala yahulannaka adha qaumika, ewe Muhammad, basi ukishajua hilo usione ukubwa ile dhiki na udhia unaoipata kutoka kwa watu wako. Wala yasuddannaka ani da'wati ila Allah, wala isikuzuie wewe kutokamana na kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu dhiki mwisho wa kuisha kutapatikana faraja. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, fa idha faraghta fansab, ay fa idha faraghta min a'malika, ukipata faragha fansab, fanya juhudi. Ay fa idha faraghta min a'malika, unapomaliza shughuli zako, wantahaita minha fajtahid fi ibadati rabbika, umemaliza shughuli zako basi jitahidi katika kumwabudu Mola wako mlezi. Usipoteze umri wako katika kile ambacho hakina faida na wewe. Wa ila rabbika farghab, na Mola wako ndiyo mshughulikie. Ay waj'al raghbataka wa qasdaka ila Allah wahdahu, ujalie raghba yako na malengo yako ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake.
Na hapa mwanadamu atakikana ajitizame makini sana, kuwa mimi ninapopata faragha kutokamana na shughuli zangu nafanya kitu gani? Wengi katika watu pale wanapopata faragha kutokamana na shughuli walizokuwa nazo, ndio nafasi ya wao kuchezea wakati. Wengi sana waweza kumwona mtu kwa mfano katika hali yake ya kawaida, akiwa katika shughuli zake, basi yuko serious kabisa na shughuli zake. Pale anapomaliza shughuli zake, enda kutafuta dhumna akacheze. Anapomaliza shughuli zake, enda kutafuta karata akacheze. Enda kutafuta sehemu ya kukaa akapige gumzo, akazungumze maneno ambayo hayana maana wala faida yoyote na yeye. Wakati ule ambapo amepata faragha, ndio fursa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amwambia kuwa unapoipata hiyo fursa ufanye nini? Uitumie katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, kuna neema mbili wengi katika watu hula hasara katika neema kama hizo, as-sihhatu wal faragh. Siha, afya yake, wal faragh, na anapopata faragha. Na haitakikani kwa Muislamu kuwa namna hiyo, kwa Allah amekupa siha, amekupa faragha, wewe itumie ile siha yako, itumie ile faragha yako katika mambo ambayo hayana maana yoyote, makosa. Kwa hivyo unapopata faragha, kimbilia katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio wakati wa kusoma Quran, ndio wakati wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ukatafarrak kwa ajili ya kumtaja Mola wako. Na mtu aweza kuwa na mashughuli mengi sana ya kidunia, mengi tu, basi hii ni fursa umeipata, itumie katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Leo moja kwa moja tutaingia katika tafsiri ya Imam Sa'di rahimahullah ta'ala. قال رحمه الله تعالى في تفسير قوله تعالى: ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك، الآيات. قال: يقول تعالى ممتنا على رسوله. Allah subhanahu wa ta'ala akimuorodheshea mtume wake fadhila zake alizompa, amkumbusha fadhila zake. Na ukumbusho kwa mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ukumbusho kwa umma wake, kwa sababu fadhila yoyote aliyopewa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni fakhri kwa ummati Muhammad, ni fadhila kwa wao pia, kuwa huyu ndiye mtume wao na hizi ndio fadhila Allah alizompa. يقول تعالى ممتنا على رسوله: ألم نشرح لك صدرك، أي نوسعه لشرائع الدين والدعوة إلى الله والاتصاف بمكارم الأخلاق والإقبال على الآخرة وتسهيل الخيرات، فلم يكن ضيقا حرجا لا يكاد ينقاد لخير ولا تكاد تجده منبسطا. يقول إمام السعدي katika kuitafsiri aya alam nashrah laka sadrak, ay nuwassi'uhu li shara'i ad-din wad-da'wati ila Allah. Je, hatukukikunjua kifua chako kikawa kikunjufu kupokea sheria ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kulingania katika njia ya Allah, ukasifika na sifa za tabia tukufu kabisa, bora kabisa, moyo wako ukawa waelekea akhira. Kadhalika tukakufanyia mambo yako sahali, na sheria tuliyokuteremshia tukakufanyia sahali, wala kifua chako hakikupata dhiki ikawa hakiwezi kunyenyekea kwa ajili ya khairi, la, bali tulikikunjua kifua chako kikawa kipana kabisa katika kukubali khairi. Na hapa kuna dalili ya kuwa anna mahalla alfahm huwa sadr, sehemu ya kufahamu, kuifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuifahamu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ni katika kifua. Na akili ad-dimaghi ina mafungamano na moyo wa mwanadamu, lakini asli ya ufahamu na mahali pake pa asili ni katika moyo wa mwanadamu.
Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Kwa akili ya mwanadamu iko katika nini? Katika moyo wake, na bongo lina mahusiano na moyo, lakini asli ya akili ya mwanadamu iko katika kifua chake hapa. Kwa hivyo angalia hapa Allah alipoanza hiyo aya, afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha au adhanu yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Kwa akili ya mwanadamu iko katika nini? Katika moyo wake, na kuna mafungamano baina ya ubongo wake na moyo wake. Qawluhu wa wada'na 'anka wizrak ay dhanbaka, makosa yako tukusamehe. Allah subhanahu wa ta'ala akamuondolea uzito mtume wetu sallallahu alaihi wasallam wa kila aina. Alladhi anqadha ay athqala dhahraka, yaliyomtia uzito katika maungo yake. Sasa ikiwa huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ikiwa kuna makosa basi yatakuwa ni yale madogo ambayo Allah ashamsamehe, vipi sisi ambao tukosea usiku na mchana? Wallahi lau kama yale madhambi anaofanya mwanadamu kila anapofanya aongezewa kilo katika mzigo wa madhambi yake, wengine tusingeweza kutembea hapa. Lakini mtu akadhania kuwa kwa kuwa haoni ule mzigo wa madhambi akaona ni jambo sahali. Lakini kuna haja ya watu kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili kujiondoa mzigo kama ule. Yatosha ile dhiki anayoipata mwanadamu wakati anapoifanya ile dhambi, ile dhiki inayompata katika moyo wake. Kwa huu uzito tuhitajia kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala maghfira, kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili tuuondoe ule uzito tuliokuwa nao katika maungo yetu. Kama qala ta'ala liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Na hii ni hasa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ziko baadhi ya hadithi zimekuja man fa'ala kadha ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, lakini hadithi yoyote ilikuja wa ma ta'akhkhara, hii hadithi haikuthibiti. Kwa nini? Kwa sababu hii ni khisisa kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Hakuna yoyote ambaye amesamehewa mpaka madhambi yatakayokuja isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Hii ni hasa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ukiiona hadithi yoyote imetaja kuwa ukifanya jambo fulani ghufira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, ile wa ma ta'akhkhara ikuthibiti, sababu hii ni hasa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Qawluhu wa rafa'na laka dhikrak ay a'layna qadraka, tukanyanyua cheo chako. Waja'alna laka athanaa alhasana alali, tukakujalia wewe kuzungumzwa na kusifiwa kwa sifa nzuri tukufu. Alladhi lam yasil ilayhi ahadun min alkhalqi, ukapambika na sifa nzuri ambazo hakuna yeyote katika viumbe ashawahi kufika huko, ni wewe peke yako. Fala yudhkaru Allahu illa dhukira ma'ahu rasuluhu sallallahu alayhi wasallam, hatajwi Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa hutajwa pamoja na yeye mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama fi dukhuli fi alislam, kwa mfano kuingia katika Uislamu, wa fi al-adhan wal-iqamati wal-khutab wa ghairi dhalika min al-umur allati a'la Allah biha dhikra rasulihi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika adhana, katika iqama, katika khutba na sehemu nyinginezo ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameunyanyua utaji wa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. وله في قلوب أمته من المحبة والإجلال والتعظيم ما ليس لأحد غيره. Na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam Katika nyoyo za umma wake ana mahaba ambayo hakuna mfano wake, hakuna mfano wake. Na ndio leo ukaona kuwa hakuna Muislamu aweza kukubali adhalilishwe mbele yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu yuko tayari kufa kwa ajili ya kuhifadhi heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hawa ni wale wapenzi wa kikweli wanaompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kikweli. Ama mahaba yako yakiwa ya uongo uongo, basi ndio pale waweza kuridhia heshima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikaingiliwa na wewe ukabaki hivi hivi. Pengine labda haya maneno nayafumba fumba sijaeleweka. Kwa mfano, huwezi kumpata mtu wa sunna aweza kukaa na mshia Rafidhi ambaye huyu mshia aingilia irdhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumtukania wake zake. Mimi nataka nikwambie mfano mzuri sana. Kama mtu fulani asifiwa, aambiwe hivi, mashaallah, mtu fulani bwana shujaa sana. Alafu yule mtu bwana ushamwangalia vizuri, ana tabia nzuri yule bwana, karimu. Ukimwangalia muamala wake na watu ni mzuri sana, kila kitu chake kiko vizuri kabisa. Lakini bwana mke wake atembea na watu kule nje kweli kweli bwana, atembea na yule mara atembea na yule. Kuna sifa tena ya maana hapo? Ukarimu wake una faida gani? Utukufu wake una faida gani? Sasa huu mfano wewe unaoona kwa yule mtu yuanguka tu akitajwa hivyo, Mashia ndio wamzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hivyo. Kama wewe huelewi wa Mtume sallama, Mtume ni mkarimu, Mtume ni kadha, sawa, lakini mke wake wakamsingizia uchafu. Hivi kweli kumbakia nini kwa mwanamume ikiwa kweli hali hiyo itakuwa kumbakia nini cha maana? Asa ahlu sunna wa kikweli hawakubali Mtume Muhammad sallam atajwe kwa ubaya kwa namna yoyote, kwa sababu ni wapenzi wa kweli wa Mtume sallam. Sasa kuna wengine hao waitwa makhurafi na wengine waitwa ikhwanul muslimun, kwa sababu wao waona kuwa wale mashia ni wenzao, wako pamoja na wao, ni waislamu wenzao, na wakiwazungumza wazungumza katika upande ukaona kama ambaye kweli ni wazuri. Wajua mashia wako makundi mbalimbali, huwezi wewe kuzungumza ukasema hao wote. Watuonyeshe kundi moja la mashia la mkubali Abubakar na Umar, watuonyeshe kuwa wasema wana haki Abubakar kuwa khalifa wa kwanza, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali. Watuonyeshe kundi moja. Alafu linalofuata hakuna kundi hilo mwanzo, hakuna kundi hilo. Lakini kwa mfano wakakibarangisha huko, hawa wanaozungumza sasa hawa alithna asharia hawa walioko kule Iran, wale itikadi yao ni vipi kuhusu wakeze Mtume sallam, kuhusu Abubakar na Umar na Uthman, itikadi yao iko vipi? Waambieni Waislamu. Kisha mkishawaambia wawazungumza vipi wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, wawazungumza vipi masahaba wa Mtume sallam, baada ya kuwaambia ukweli, kisha muambie sasa itabidi msimame na wao, kisha muone kama kuna Muislamu atakubali. Lakini huwadanganya bwana Waislamu bana, kwa sababu hawa si wapenzi wa kweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama mtu ni mpenzi wa kweli wa Mtume sallam, hawezi kukubali bwana kukaa na watu wanaowatusi wakeze Mtume sallam kwa matusi machafu kama haya. Huwezi kukaa na wao. Kwa wale ambao wana mahaba ya kikweli katika nyoyo zao wakamtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna yoyote anayeweza kutangulizwa katika nyoyo zao juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio pale mtu akikaribia tu irdhi ya Mtume sallam ukaona wao wakali, kwa sababu hawakubali huyu kipenzi chao aguswe na chochote. Na huyo ndio Muislamu wa kikweli. Na leo tumeona katika matukio yaliyotokea ambao wakubali tukuwa pamoja na watu wanaowatusi mama zao haswa, wa azwajuhu ummahatuhum.
Wakeze Mtume sallam ni mama zetu. Vipi utakubali kukaa na mtu ambaye amtukana mama yako mzazi? Ikiwa mama yako mzazi huwezi kukaa na mtu anayemtukana, basi wakeze Mtume sallam ni mama zetu zaidi kuliko mama zetu walituzaa. Aisha radhiallahu anha ummul mu'minin ni mama yetu zaidi kuliko mama zetu waliotuzaa kwa nasi ya Quran. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake ana mahaba na kutukuzwa. Msiwaone hao wajifanya ikifika siku ya Maulid tampenda Mtume, sisi tampenda wewe, basi khurafi. Halafu kwenye maulidi hiyo uko na mshia, wewe mpenda Mtume? Ungelikuwa mpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ungempenda yule ambaye Mtume salama ampenda, na ungemchukia yule ambaye Mtume salama amchukia. Hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko radhi na wewe? Kama angelikuwa yuko hai leo, wakana mtu anayewatukana wake zake, atakuwa radhi na wewe? Ili swali ushajiuliza. Lakini jamaa huwafanyia talbis maskini wafuasi wao na wafuasi au ndio namna hii ndio mashekhe watakana wawe, si kukufurisha kufurisha watu tu, kueneza chuki. Yani wewe ukubali vipi akusiwe heshima Mtume Muhammad sallam, wewe uko na watu kama hao? Qala walahu fi qulubi ummatihi min almahabbati walijlali watta'dhim ma laysa li ahadin ghayrahu ba'da Allah ta'ala. Mtume sallam katika nyoyo za wapenzi Waislamu ana nafasi kubwa sana baada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fajazahu Allahu an ummatihi afdala ma jaza nabiyan an ummatihi. Allah amlipe khairi mtume wetu, amlipe jazaa bora kabisa katika jazaa anazowalipa mitume kwa ajili ya umma wao. Wa qawluhu fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra bisharatun 'azima annahu kullama wujida usran wa su'uba fa inna al-yusra yuqarinuhu wa yusahibuhu. Hii ni bishara adhimu kwa wakati wowote panapopatikana na uzito na ugumu wa jambo, basi ule wepesi huwa pamoja na ule ugumu huja pamoja hivyo. Hatta law dakhala al-usru juhra dhabbin la dakhala alayhi al-yusru, ule uzito hata ukaingia katika tundu la burukenge ndani kule, basi wepesi utakuja mpaka ndani kule, ukokoe kule uliko. Fa akhrajahu, ukautoa ule uzito, kama qala ta'ala sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra, Allah atajalia baada ya uzito akupe wepesi. Wa kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa innal faraja ma'al karbi wa inna ma'al usri yusra. Siku zote faraja iko pamoja na jambo zito, janga linalomshukia mja, na pamoja na uzito ndani yake kuna nini? Kuna wepesi. Katika kila uzito kuna wepesi. Na hapa kuna faida akaitaja, qala wa ta'rifu al-usr fi al-ayatayn. Usr hapa angalia imekuja na alif na lam litarif, kumaanisha ni kitu kimoja tu, ni ile ile usri ya kwanza iliyotajwa, ni ile ile ya pili. Wa ta'rifu al-usr fi al-ayatayn yadullu ala annahu wahidun. Hii taarifu iliyokuja hapa, taarifu ni alif na lam. Kwa mfano ukisema baitun ni nyumba yoyote ingia ndani yake, lakini ukisema al-baitu maana yake ni nyumba maalum. Umeelewa maana taarifu? Sasa hapa imekuja fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri. Kwa ikiwekwa alif na lam maana yake ni hicho hicho kitu kimoja, si kingine. Kwenye aya zote mbili ule uzito ni huo mmoja. Wa tankiru al-yusr yadullu ala takrarihi, lakini ilivyokuja katika wepesi ikasema fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, ikaja nakira kumaanisha kuwa ile ya kwanza sio ile ya pili. Na ndio hapo wakasema falan yaghliba usrun yusraini, kwa ule uzito mmoja hauwezi kushinda wepesi mara mbili, sababu wepesi umekuja ya kwanza na ya pili, lakini uzito umekuja mara moja. Kwa hivyo ule wepesi umeshinda ule uzito.
وفي تعريفه بالألف واللام الدالة على الاستغراق والعموم يدل على أن كل عسر وإن بلغ من الصعوبة ما بلغ فإنه في آخره التيسير ملازم له. Na hapa pia Sheikh asema na faida nyingine katika kuitaja na alif na lam ila al-usr ni dalili ya al-istighraq wal-umum, kila uzito ulioko pale, kila uzito waingia ndani yake. Ni dalili ya kuwa kila uzito hata ukafikia pale utakapofikia katika uzito wake, mwisho wake utafanyiwa wepesi, kwa sababu wepesi umeshikamana nayo. ثم أمر الله تعالى رسوله أصلا والمؤمنين تبعا بشكره والقيام بواجب نعمه. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ndio asli, kisha umma wake ni wenye kufuata katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kusimamia uwajibu wa neema Allah alizotupa. Faqala fa idha faraghta fansab, ay idha tafarraghta min ashghalika ولم يبق في قلبك ما يعوقه فاجتهد في العبادة والدعاء. Unapomaliza shughuli zako ukawa moyo wako hauna chochote cha kuzuia kutokamana kumkumbuka Allah na kumwabudu Allah, basi jitahidi katika ibada, jitahidi katika dua. Kisha akamalizia na kusema subhanahu wa ta'ala, wa ila rabbika ay wahdahu farghab, ay a'zim ar-raghbata fi ijabati du'aika wa qabuli ibadatika, kuwa na raghba kubwa na matarajio makubwa katika Allah kukukubalia maombi yako na kukubalia wewe ibada zako. Wala takun mimman idha faraghu wa tafarraghu la'ibu wa a'radu an rabbihim wa an dhikrihi, wala usiwe katika wale ambao wakipata faragha wafanya mchezo wakapuuza utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hao wako wengi sana, wanapopata faragha wafanya nini? Wanapopata faragha huenda kutafuta mahali pa kucheza. Wallahi hao ndio wako wengi leo. Ukamwona mtu katika mwezi wa Ramadhani badala ya kujishughulisha na ibada ya kusoma Quran na ibada nyinginezo pale ndani ile ibada ya somo, ukamwona akwambia nataka kwenda kumaliza muda ili time ya iftari ifike, nenda ku kill time. Sema hivyo, wewe waua wakati, utakufa na wakati uendelea vile vile. Jumatatu ni ile ile, Jumanne ni ile ile, na una ibra kwa wale waliotangulia mbele za haki. Wewe waona walivyoondoka, ilibadilika Ijumaa ikawa hakuna tena, ziko siku ziko vile vile. Kwa ni wewe ndio utumie muda wako vizuri katika kujiandaa kwa ajili ya akhira yako, usiupoteze wakati wako katika upuzi. Na hili maal asaf pia utaliona kwa wanafunzi haswa wa dini. Kuna akishamaliza classes zake, ashamaliza kila kitu, ndio wakati wa kucheza sasa, ndio upuzi sasa weko mbele sasa. Sasa ikiwa talib ilmu atafanya hivyo, wengine wafanyeje? Hatushamaliza kila kitu, sasa nicheza tu. Ndiyo yatakikana saatan fasaa, wakati mwingine mtu ajitafutia kitu ambacho kitamfurahisha na kumuondolea ule uzito wa zile shughuli alizokuwa nazo, lakini isiwe ni jambo la upuzi ambalo halina faida na yeye. Mtu akacheza karata, akacheza dhumna, akacheza keram, kwa faida gani? Keram mazoezi ya vidole na ile draft zile ukicheza mazoezi ya nini? Ni upuzi tu. Angalau ingelikuwa anapopata faragha afanye kitu ambacho kina manufaa pengine katika dunia yake, akawa ajifurahisha nacho, au kina manufaa katika akhira yake, ambacho ndicho alichoamrishwa. Fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Yaqulu al-Imam as-Sa'di: ولا تكن ممن إذا فرغوا وتفرغوا لعبوا وأعرضوا عن ربهم وعن ذكره فتكون من الخاسرين. Ukifanya hivyo utakuwa katika wale waliokula hasara. Kisha akamalizia na kusema waqad qila inna ma'na qawlihi fa idha faraghta min as-salati wa akmalta, unapomaliza wengine wasema maana yake katika wanavyoni, unapomaliza swala yako ukaitimiza vizuri, fansab fi du'a, sasa elekea katika kumwomba Allah dua, wa ila rabbika farghab fi suali matalibika, kwa hivyo elekea kwa Mola wako peke yake katika kumuomba yale unayoyahitajia. Wastadalla man qala bihadha alqawl ala mashru'iyyati ad-du'a wadh-dhikri 'aqiba as-salawat al-maktubat.
Wakatoa dalili wale waliokwenda kwa kauli hii wa kujuzu kuomba dua na kumtaja Allah baada ya swala za faradhi. Wallahu a'lam, na Allah ndiye anayejua zaidi. Katika hili suala akataja hadha qalahu baadhi ahli alilm lakin fihi nadhar, masala yataka yatizamu makini, fihi nadhar. Limadha? لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن يدعو بعد المفروضة وإنما كان يذكره. So Mtume صلى الله عليه وسلم hakuwa ni mwenye kuomba dua baada ya sala ya faradhi, bali alikuwa akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii kauli ya pili fihi nadhara, fihi nadhara. Na dhahir wallahu a'lam ni kauli ya Sheikh al-Islam rahimahullah anna kulla du'ain nuqila 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi duburi as-salati al-maqsud bihi fi akhiriha wa laysa bi kharijiha. Kila dua iliyopokelewa baada ya swala ya faradhi, dubura kulli salat, basi hii maana yake ni kabla ya kutoa salamu, si baada ya kutoa salamu. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika wa nahwi, na mfano wake. Kila kilichokuja kuwa ni dua mwisho wa swala, basi iwe ni kabla ya kutoa salamu, sababu ndani ya swala ndiyo dua hukubaliwa zaidi. Ama baada ya kumaliza, basi pale ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hapa anayezungumziwa kwanza nani? Al-mukhatabu bil aya huna man? An-nabi sallallahu alayhi wasallam. Lam yaf'al dhalika fi kulli salah, na hakufanya hivyo katika kila swala alikuwa akiswali, wala hakuwa ni mwenye kuomba dua na ukithirisha baada ya swala kuomba dua, hakuwa akifanya hivyo. Hakuwa aslan akiomba dua baada ya swala, bali ametufundisha adhkar zinazofungamana na baada ya swala, kwa mtu anapomaliza kuswali aseme maneno haya, Allah, aombe istighfar mara tatu, pengine katika dua ambayo iko pale ni istighfar, kisha iliyobakia Allahumma anta salam anta salam, na nyinginezo katika zile adhkar zilizothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo ndio tafsir ya suratu Al-Inshirah, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.